Kuwa tajiri namba moja inawezekana kwa sababu anafanya kazi. Mimi ninachoamini Mwijaku amekosea. Na mimi nimshauri tu ndugu yangu Mwijaku kwamba kauli aliyoizungumzia Diamond ni kauli yenye mashiko na ni kauli ambayo inawahamasisha vijana kutoka hatua moja kwenda nyingine. Leo hii asilimia kubwa ya vijana wanaofuatilia mastaa kwamba star wetu leo amezungumza nini, star amefanya nini, ni watu maarufu hao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwijaku yeye anadai ya kwamba Diamond hawezi kuwa tajiri namba moja duniani, piga ua usiku na mchana, hata pambane kwa namna gani. Na namba moja ya utajiri duniani itakuwa ni ndoto isiyotimia, ndoto za Rinacha. Wewe ni mwenyekiti wa wafanyabiashara, kwa takwimu za biashara, experience na ndoto ya Diamond kuwa tajiri namba moja duniani, unakubaliana na Mwijaku ama unasimama na Diamond?
Mimi sikubaliana na Mwijaku. Kwanza Mwijaku ni chawa. Yaani ukisikia neno chawa ndio watu ambao wanatuharibia malengo yetu. Yaani kuna mfanyabiashara na chawa. Chawa ni kama msemaji fulani tu, lakini kuna mfanyabiashara. Chawa yeye lengo lake sio la wewe ufanikiwe. Lengo lake ni wewe akubomoe ili kesho na kesho kutwa yawezekana na wewe ukamsupport ukawa chawa mwenzake kwamba isio umemwona Alikiba bwana. Alikiba bwana akaharibikiwa bwana. Kwa hiyo yani lengo la mtu kuitwa chawa, especially watu kama kina Mwijaku sio kina nani, ni watu ambao mimi kwa vijana wa umri wangu mimi sijawashauri kabisa kufuatilia kwenye peji zao.
Kwa hiyo unaamini ya kwamba Mwijaku amekosea kusema
Mimi ninachoamini Mwijaku amekosea. Na mimi nimshauri tu ndugu yangu Mwijaku kwamba kauli aliyoizungumzia Diamond ni kauli yenye mashiko na ni kauli ambayo inawahamasisha vijana kutoka hatua moja kwenda nyingine. Leo hii asilimia kubwa ya vijana wanaofuatilia mastaa kwamba star wetu leo amezungumza nini, star amefanya nini, ni watu maarufu hao. Kwa hiyo mtu maarufu anapotoa neno lake ni elimu. Ndio maana wakati mwingine sisi kama viongozi tunajaribu kuwaambia mastaa wetu hawa watu maarufu kwamba unapokuwa umesimama sehemu au unapozungumza kitu fulani kwenye mtandao, basi jitahidi kuzungumza kitu ambacho kinakuja kumpa elimu huyu ambaye anafuatilia. Usizungumze kitu ambacho kinakuja kumbomoa huyu.
shabiki yako?
Kwa hiyo kauli ya Diamond kwa mashabiki zake na wengine na wengine ni kauli ambayo imekuja kuwajenga wamachinga wetu, ni kauli ambayo imekuja kuwajenga wafanyabiashara wetu, hata walalahoi vile vile, kwamba kumbe inawezekana bwana, mimi kesho nikawa tajiri. Kwa hiyo kauli ya Mwijaku mimi sijasupport na sitoomba na wafanyabiashara wala watu gani tena wasupport hiyo kauli. Hizo ni kauli za mitandao brother. Ina maana mtu kama Mwijaku yule biashara yake ni mtandaoni, asiposema vile yeye atakula wapi?
Kwa hiyo sometimes anaongea kwa ajili tu ya followers.
Kwa yeye anaongea kwa ajili ya followers kwamba ni watu gani leo watanifuatilia. Kuna mtu ambaye yupo anaangalia leo Mwijaku amezungumza nini. Sasa hawa watu wanaosema Mwijaku amezungumza nini, hawa watu hawa mimi sijawashauri kuwafuatilia watu kama hawa. Wafuatilie watu ambao wana content za kujenga uchumi wa nchi yetu, za kujenga maisha ya leo na ya kesho. Lakini wasifuatilie content za hawa ambao sasa wanajiita machawa watu fulani, wanapotea. Wanapotea. Ukienda kuangalia taifa letu sasa hivi, asilimia kubwa ya vijana, sisi kama viongozi tunaendelea kuwaasa kila kukicha kwamba ndugu zetu, jamani, sasa hivi kuna masuala ya ukatili, kuna masuala haya, kuna masuala haya. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa watu kama wale, badala wasimame kwenye misimamo ya kuwaelimisha vijana, wanasimama kwenye misimamo ya kuwabomoa vijana. Sasa tunajenga taifa gani? Hapo hatujajenga taifa, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ili tujenge taifa letu, tusiwafuatilie hawa watu wenye kauli za kichawachawa za kusifia sifia watu.
Kwa hiyo
Tufuatilie watu kama wakina Diamond, watu wakina Mheshimiwa Rais Samia kwa ujenzi wa taifa anaofanya. Ni mfano naona sasa kumbe kesho na mimi naweza nikafikia pale.
Kwa pointi zako unaungana moja kwa moja na Baba Levo ambaye alisema kwamba kuwa tajiri namba moja inawezekana kwa sababu anafanya kazi.
Kuwa tajiri namba moja inawezekana kwa sababu anafanya kazi. Kwa hiyo mimi naungana na Baba Levo, na Baba Levo naye anaungana na mimi na wengine walioko nyuma yangu, kwa sababu mimi watu ninaowaongoza, cha kwanza ndugu mtangazaji, mimi nimewaambia kabisa kwamba kwenye mkoa wangu mimi, kwenye wilaya zangu mimi, kwenye kata zangu mimi, sitaki kusikia mtu anajiita chawa. Nataka nisikie habari ya maendeleo kwa kila mtu, kwamba mkuu wa mkoa leo wa Kilimanjaro ametufanyia nini, mkuu wa wilaya ya Moshi mjini leo amewatendea nini wafanyabiashara wadogo wadogo.
Hayo ndio mambo ambayo wanatakiwa tuzungumze ili wananchi wetu wale ambao tunaongozwa wajifunzie huko. Uongozi ni dhamana brother. Leo nipo, kesho sipo. Kwa hiyo lazima tuzungumze mambo ambayo yana mantiki na maslahi kwa taifa letu. Kwa hiyo
Ebana mwana Hazibia, nadhani nimesikia kile ambacho anakizungumza mwenyekiti wa wafanyabiashara kutokea mkoa wa Kilimanjaro. Kwa mantiki ya kile unachokizungumza, mikakati yako ni ipi sasa ya kuhakikisha kwamba na wewe ndoto zako unazifikia, au ndoto zako pia ni zipi ambazo wewe pia umepanga kuzifikia?
yani mimi cha kwanza ndugu mtangazaji ambacho mimi naweza nikakwambia, cha kwanza mimi nilimtanguliza Mungu wakati nazaliwa. Yaani wakati tunatoka kwenye tumbo la mzazi wangu mimi nilishamtanguliza Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa sababu huko ninakoenda kupambana, sijui naenda kupambana na nani. Kwa hiyo katika mawekezo ya ndoto, unajua sisi watu wanadharau tu kwamba huyu ni mfanyabiashara mdogo, lakini pia vile vile sisi ni wasomi. Kwa hiyo na sisi tumesoma. Yaani mfanyabiashara mdogo leo machinga, usifikirie kwamba ni machinga tu. Machinga ameenda chuo huyo.
Brother, umeongea kwa hisia hapo.
Sema ni amekosa ajira, lakini hajakosa ajira, ameamua kujiajiri. Kwa hiyo we mpaka unaenda kwenye ndoto za kujiajiri brother, lazima kuna lengo fulani ambao umejiwekea kwamba lengo langu mimi katika biashara hii leo nifanikiwe. Leo na kiofisi kimoja, kesho niwe na viofisi viwili. Ni moja ya malengo ambayo tunajiwekea. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania wenzangu kwamba yani yote yanawezekana, yani hakuna kisichowezekana chini ya hili jua, yote yanawezekana. Kikubwa ni malengo. Je, unachotaka unafanya nini? Unataka uwe nani? Hayo ndio malengo ndugu yangu mtangazaji.
Okay, sawa. Mwaka 2024 tunaumaliza sasa hivi. Malengo ya wale unaowasimamia mkoa wa Kilimanjaro yametimia?
Hivi unajua sisi ambao tunasimamia wafanyabiashara wadogo wadogo, kila mwaka tunaangalia kwamba nani kapanda nani kashuka. Yaani sisi tumepewa dhamana. Dhamana tuliopewa sisi ni ya kuwasimamia, kuwalea wakue kibiashara. Tumepewa dhamana ya kuwasimamia, kuwalea ili wakue kibiashara. Sasa hawa watu tunaowasimamia hatuwasimamii tu yani ile kwamba kisiasa siasa. Ndio maana kwenye azma ya malengo yetu sisi wafanyabiashara hatupendi wanasiasa waingilie kule, kwa sababu siasa na zenyewe pia wakati mwingine zinaharibu mambo. Kwa hiyo sisi malengo ya wafanyabiashara ambao tunawasimamia sisi kundi maalum ni kuhakikisha wafanyabiashara wadogo wadogo wanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hilo ndio lengo. Na mpaka sasa hivi ukiuliza katika shirikisho letu sisi kuna wafanyabiashara wadogo wadogo ambao washatoka kuwa wafanyabiashara wadogo wadogo, leo ni wafanyabiashara wapo kwenye mafremu. Kwa hiyo hayo pia ni moja ya malengo ambayo sisi inapaswa tujivunie sisi kama viongozi ambao tunasimamia. Kwa hiyo tunasimamia makundi yote, uwe mtu gani gani gani, lakini upo kwenye kiwango cha chini, tuhakikishe kabisa tumekulea na umekuwa. Ndio maana ya viongozi. Ndio maana ya viongozi. Kwa hiyo katika taasisi yetu sisi ambao tunaisimamia, serikali imetuheshimisha sisi kama taasisi ya SHIUMA kusimamia wafanyabiashara wadogo wadogo, kuhakikisha leo wako hapa, kesho wanapiga hatua sehemu nyingine. Hilo ndio lengo. Hata serikali inafurahia kuona vitu kama hivyo, kwamba viongozi hawa sasa sio bure, wanapambana kweli kweli. Kwa hiyo hiyo iko hivyo mheshimiwa.
Ebana, asante sana. By the way, kabla sijamaliza na wakati naelekea kumaliza, nisikie neno moja tu. Una lipi la kumwambia Diamond na malengo yake, lakini pia watu wa Kilimanjaro na malengo ambayo umejiwekea?
Mimi bwana, la kumwambia Diamond na malengo yake, nimwambie tu kwamba ndugu yangu asikatishwe tamaa na walala hoi. Asikatishwe tamaa, yeye aendelee kusonga mbele, afunge mkanda kutimiza yale malengo yake ambayo amejiwekea. Yeye atafika, Mwenyezi Mungu atamjalia atafika, na akifika atakuwa mfano bora kwa hawa ambao leo hii wanambeza huku chini. Lakini pia kingine mimi ni shukuru serikali yangu kwa kutujali wafanyabiashara wadogo wadogo, kututengea maeneo yaliyorasimishwa, lakini pia kutuheshimisha sisi viongozi wa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Leo nchi nzima inatutambua brother. Yani leo nchi nzima unavyozungumzia kiongozi wa mfanyabiashara mdogo leo anaitwa bungeni, ni kitu ambacho usishangae. Kiongozi wa mfanyabiashara leo anaitwa Ikulu. Hivyo vitu usivishangae brother, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo pia tunaipongeza serikali kwa sababu yani imetusapoti pakubwa mno ndugu yangu.
Ebana, mwana Hazibiri.
Nashukuru sana bwana HB kwa mara ya kwanza leo umenitembelea kwenye mkoa wangu wa Kilimanjaro. Mimi nilikuwa naona tu, lakini nimefurahi sana. Nyie mko vizuri na mnapiga hatua kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,